Tumsifu Yesu Kristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niongelee kitu kimoja. Nimekutana na comment nyingi sana, watu wanasema nimeomba dada lakini sijapata, au naomba lakini wanakuja Waislamu. Ninatamani nikuambie kitu kimoja, wewe ambaye unaomba, wewe ambaye unamtumainia Mungu kwenye kutafuta mume au mke. Jambo moja muhimu sana natakiwa kufahamu, na nadhani kuna video nilishawahi kurekodi kwamba cha kwanza, weka imani yako tu kwa Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili, fanya sana maombi ya toba, maombi ya toba, Zaburi ya 51, fanya sana maombi ya toba, kwa sababu toba inaleta rehema, toba inaleta neema, kwa sababu kuna vitu vingine tunapitia sio mpango wa Mungu. Kuna vitu vingine tunapitia ni makosa ya wazee wetu huko, wahenga sijui wanani huko. Kwa kuna vitu tunapitia kwa sababu ya kwao. Kwa kuwa tu mtu wa toba, soma tu Zaburi ya 51 afu mwambie Mungu atende. Lakini kuna ile nani Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 11 niliambia kwamba mwambie Mungu kama sisi wa dhambi tunaweza kutoa vipawa vyema kwa watoto wetu, ye Mungu aliye mwaminifu anaweza kutoa vipawa vyema zaidi. Lakini ile Mwanzo 2 18 inayosema kwamba si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo usiwe na hofu, simamia hapo na omba hiyo neema. Kwa nini nasema ni neema? Kwa sababu sio rahisi sana, sio rahisi sana, kwa sababu mtu akiangalia anaona kwamba labda umri wake umeenda, huyo mume anayemwomba haji au mke anayemtamani hapatikani, lakini anaona umri unafanyaje, unaenda. So omba neema ya Mungu akupe hali ya uvumilivu, akupe hali ya kutulia, kwa sababu changamoto yetu kubwa ni kwamba tunaomba huku tunaendelea kuingia ingia kwenye mahusiano. Usijaribu jaribu. Na kuna klipu nilifundisha juu ya habari ya kufunga vinywa, yaani kwamba mtu akitokea anataka unaona kabisa kama anataka kuniapproach, mwambie Mungu kama sio kwangu asiongee neno lolote. Au amekuja amekuapproach, unaomba Mungu mfunue huyu mtu, nijue tabia zake, nimjue alivyo, ili uone kama mnaweza kwenda pamoja. Lakini cha kikubwa kabisa ambacho natakiwa kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yaani umeumbwa, umeletwa duniani kwa kusudi la Mungu. Kwa nini tunasema tunaomba? Kuna mmoja niliona mchungaji anasema eti uombe, unaangalia tu hapa aliyekuwepo unamchukua. Hapana, yaani ukisoma Biblia wale watumishi wa Mungu karibia wote walikuwa wanatoka mzazi labda anamwambia nenda sehemu fulani, anatoka anaenda mahali fulani. Kwa nini? Kwani hapo alipokuwa hapakukuwa na mtu. Ndio maana anakwamba mume mwema au mke mwema anatoka kwa Mungu. Yaani wewe Mungu alivyokuumba anajua una changamoto gani, utapitia kitu gani, kwa anakupa yule mtu ambaye atakusaidia kuvuka na wewe, atakusaidia katika madhaifu yako. Ndio maana ya kuomba. Sio kwamba kuna kwa wanaume hapo hawapo. Na kuna clip nadhani nimewahi kurekodi mimi. Wanaume walikuwa wanakuja wengi, wengi tu. Wanaume walikuwa wanatamani kunioa walikuwa wengi. Yaani hao wakutamani kunioa walikuwa wengi. Kwa sababu Mungu alinipa neema ya kuwa binti yule aliyetulia, binti ambaye sio wa wavulana, binti ambaye akivaa anavaa kiheshima. Kwa hiyo ile neema niliyopewa, unajua na watu wengi wanapenda kuoa mabinti wa namna hiyo. Kwa nilipataga hiyo neema. So ni mtu nilikuwa wa kanisani sana, ni huwezi kunikuta si kwenye disco, sijui huwezi kunikuta wapi. Kwa hiyo ile hali ilifanya hata kuna wazazi wengine anaambia kabisa mtoto wake lazima umuoe fulani. Umeona? Na walikuwa na uwezo kuliko hata huyu mwanaume aliyenioa mimi. Walikuwa ma handsome kuliko hata mwanaume aliyenioa mimi. Lakini mimi nilikuwa natafuta mume kutoka kwa Mungu. Sikuwa natafuta mtu wa kunioa. Nilikuwa natafuta mume kutoka kwa Mungu. Kwa nini mume kutoka kwa Mungu? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba Mungu yeye ndo aliyeniumba. Anajua mimi na changamoto gani, ni mwanaume gani atazivumilia changamoto zangu.
Na yeye huyu mwanaume ameumbwa na Mungu, mimi ndo nitamsaidia katika changamoto zake, katika udhaifu wake. Mungu anajua tutapita katika mapito gani, tutashikanaje mkono kufika. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuomba ni swala zima la kupata ule muunganiko wa kimungu. Yaani ile kuna kapo zile ambazo utukufu wa Mungu unaonekana. Yaani mtu akiangalia ndo aseme jamani, huyu Mungu amewaona kwa kweli hivyo. Kwa kazana, usivunjike moyo. Muombe Mungu akupe hiyo neema ya kutulia, ya kuvumilia na upate ile kusudi la Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninawapenda sana. Kwa usichoke kuvumilia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hakuna umri sahihi. Yaani kuna wengine wanakwambia, oh, sijui, oh, ukishafika miaka mingapi wewe ni mzee, ukifika no, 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 hamna miaka jamani, hamna miaka. Olewa na mtu anayetoka kwa Mungu, oa na mtu ambaye Mungu amekupatia ili utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako. Barikiwe sana.